Karibu katika somo linalosema Tumaini la Siku Zijazo, sehemu ya kwanza. Katika sehemu hii ya kwanza, kichwa cha somo kinasema uasi katika ulimwengu mkamilifu. Isaya 14 mstari wa 12, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa. Watu wengi wenye akili sana wamejaribu kueleza asili ya uovu. Baadhi yao wanapendekeza kwamba uovu umekuwepo wakati wote, kwa sababu kwa maoni yao wema unaweza kutambuliwa tu kwa kuutofautisha na uovu. Wengine wanaamini kwamba ulimwengu uliumbwa ukiwa mkamilifu, lakini kwa namna fulani uovu ulijipenyeza. Kwa mfano, katika hadithi za Kigiriki, uovu ulianza wakati Pandora mwenye udadisi alipofungua sanduku lililofungwa ambalo ndani yake kulikuwa na maovu yote ya ulimwengu. Hata hivyo, hadithi hii haielezi asili ya maovu ambayo yanadhaniwa kufichwa kwenye sanduku hilo. Kinyume chake, Biblia inafundisha kwamba Mungu wetu mwenye upendo ni mweza wa yote. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 10 na wa 11. Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote. Naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli, Baba yetu milele na milele. Bwana, ukuu wako na uweza na utukufu na heshima na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, e Bwana, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Mungu ni mkamilifu. Mathayo 5 mstari wa 48. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Na ndiyo maana yale yote anayoyafanya Mwenyezi Mungu lazima yawe makamilifu vivyo hivyo. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 4, yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili, ambavyo inajumuisha namna alivyoiumba dunia yetu. Sasa inawezekanaje uovu na dhambi kuonekana katika ulimwengu mkamilifu? Kulingana na Mwanzo 3, anguko la Adam na Hawa lilileta dhambi, uovu na kifo hapa. Lakini pia hata jibu hilo linazua suala jingine, kwa sababu hata kabla ya anguko uovu tayari ulikuwepo. Ulidhihirishwa na nyoka ambaye alimdanganya Hawa, ukisoma katika Mwanzo 3 mstari wa 1 hadi 5. Kwa hiyo tunahitaji kurudi nyuma hata kabla ya anguko ili kupata chanzo na chimbuko la uovu ambao unatawala maisha yetu ya sasa, na kwamba wakati fulani unaufanya kuwa mbaya sana. Tukutane katika sehemu ya pili.